Sasa Raila sasa amuinue mkono, Raila tena ametoroka ameenda kwa.
Walikuwa na Kalonzo, akaenda walikuwa kwa ODM, akaenda kwa ODM Kenya.
Nyinyi mnaona hii kitu, hiyo picha inaleta namna gani wapendwa? Kama ni wewe unaweza sikia namna gani?
Kidogo kuna swali.
Leta swali yako.
Mr. Speaker, sina swali but nataka niweke Omosh sawa sawa.
Omosh tena.
Ama kulingana vipi penye huyu mzee anaongea. Mr. Speaker, 207 Kalonzo alikuwa amesimama kama president. Raila pia, ngoja nani, mimi niko na
Alitoka wapi?
Endelea, endelea.
207 ni Kalonzo alikuwa amesimama kama president. Raila pia alikuwa amesimama kama president. So ile kitu ilifanyika, Kalonzo wakati alishindwa akawa number 3. Akaenda kubaka up Kibaki mkono ili waunde serikali ya muungano.
Sio kuruka.
Kalonzo akawa deputy president, naye Kibaki akawa president, akampatia wabunge wake.
Alienda na chama, muulize alienda chama gani? Kalonzo alienda chama gani?
Haikuwa 207 wakati Kalonzo walisema alipita katika, but alikuwa kwa ballot.
But the point of Omosh ilikuwa order.
Chama gani?
Point ya Omosh ilikuwa alikuwa Kalonzo aliruka Raila kwa ODM Kenya.
Hiyo ndio nimesema.
Sawa.
Akahepa na chama akaenda nayo.
Sasa Kalonzo nikimalizia kwa sababu umenicontrol mzuri. Kalonzo ameruka tu Raila mara moja tu. Hiyo 207 ndio anaangalianga tu.
Sasa hii
Lakini hawajaangalia Kalonzo venye amesimama na baba mara ngapi? Mara ngapi? 15 years Kalonzo akiwa na baba.
baba akiwa kama nani?
Good deputy wake. Sasa alimfanya deputy akakuja akampa.
Bwana
Bwana, tuongee ukweli bwana.
candidate alafu
Oh. Tuongee ukweli bwana.
bwana
Ota, ota, ota. Mambo ya kudanganyana hapa spika.
mimi tulia tulia. Wewe.
Kase pia wewe unaongea.
Sasa mimi
Kalonzo tunamtoa mbio, ile ni bado.
nikimaliza, sababu hiyo maneno imesemwa. Mimi nikimaliza, naomba wenzangu watu wa kutoka Nyanza, msilaumu Ruto. Na kama mnataka kulaumu Ruto, mlaumu Raila kwanza, kwa sababu yeye ndiye ameleta hii shida yote. Sisi hatujakuwa na msomo kwa hii serikali, kwa sababu sisi bado tuko na vidonda katika roho zetu, na tunalia, tunaomboleza kwa sababu Raila hii ilikuwa kipindi yake ya mwisho tu, hata nyinyi mkijua, lakini sasa akaenda akaibiwa. So inaonekana kwamba huyu ni mtu ambaye amekuwa anatutetea mpaka mwisho.
Kama kuna kidonda, sasa tafute dawa.
Na mimi naambia watu kutoka Nyanza, saa hii nimesikia wengine wanasema sasa Raila anataka kupanga tena watu wake. Wapendwa, mko wapi? Akili zenu ziko wapi? Na watu wa Nyanza mmesoma sana. Hiyo masomo yenu ya wetu haiwezi kutumia nyinyi mpaka mwisho. Inafika mahali tena mnataka kama kondoo. Yaani mnataka mfuate Raila mpaka awe kwa jeneza. Na nyinyi bado mnafuata Raila. Saa hii Raila. My friend.
Hii ni media gani hii?
Kwa hiyo mimi kitu bana.
Mr. Speaker, hii ni media gani?
Endeleza.
Ni media gani? Wewe ni media gani unapiga kelele?
Karibia.
Mr. Speaker, hii ni media gani unapiga kelele hapa? Mr. Speaker,
Bwana, na kwani mmesonga sana kwa watu wa media hivi?
ni media gani? Ni wenyu?
Wacha songe kama wewe si mtu wa media, two step nyuma,
Bwana, mpea watu space bwana.
Wewe si mtu gani unapiga kelele hapo bwana?
one step ahead.
Omosh bana. Sina mic.
Akiagi anaonge kanyo.
Sauti. Kuja huko kwa mic.
Haya. Suluhisho lenye nataka kuwapea kama watu wetu wa Nyanza. Saa hii mwachane na Raila Amolo Odinga. Muangalie sasa kizazi ambacho kiko nyuma yenu. Msiangalie Raila, Raila alimaliza yake. Unajua saa hii anaelekea Bondo, anaelekea Bondo.
Wewe ongea mambo ya Western.